Bongo Trendy TV.
Kuna zile njia ambazo unazitumia za Diamond kupromote, nimeona tuliona wakati tunafanya session na LG unacheza cheza, tukajua kwamba pengine Lukamba bana, watu wengine wanakuchukua kama comedian labda anatuzingua. Tukaja tukaona kipande basi tukaona baby ameposti kwamba bwana baby posti, la sivyo utakuta link kwenye bio bwana pale. Bwana ongera kwanza, una zile attention ambazo kama Diamond anazo.
Ni kwa sababu nafikiri sisi ni watu ambao tumeishi pamoja. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo tunakuwa tunajua, tuna skills, kuna vitu tunajifunza kutoka kwa wasanii wengine, wasanii wetu hapa hapa Tanzania, tunajifunza kupitia Diamond, tunajifunza vitu vingi. Kwa hiyo na mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao nimezunguka sana. Kwa hiyo nakuwa najua promotion inaendaje, najua tensions za muziki zikoje, na kwa kuna vitu vingi. Ndio maana unakuwa unaona mimi sipati hata ugumu wala nini. Yaani najua nikifanya hiki nafanya hiki nafanya hiki, ngoma imeenda.
Okay. Sawa bana, nice. Najua comment zitakuwa nyingi, wengine watakushangaa kuona Lukamba mbona kama amevamia fani nini. Unajua na bongo bongo tumezoea hizo mambo. Umejiandaa vipi kulinda na ku guide hizo comment za watu ambao watakutaki kwa sababu unaona kama umeingilia fani ambayo sio yako?
Labda nikwambie kitu kimoja, mimi wao na watu sidili nao hata kidogo. Yaani ilivyo iko hivi. Usinilazimishe mimi nikawa wewe. Yaani kama ubongo wako hauwezi kuaccept vitu vitatu vinne, sasa usifikiri kila mtu ndio ana akili kama hiyo. Ukiwa akili yako haiwezi kufikiria extra, unataka kila mtu asifikirie hivyo hivyo, wewe hiyo ndio roho mbaya yenyewe. Wewe ukijiona uwezo wako ni wa kufanya kitu kimoja, ukifanya kitu cha pili unachanganyikiwa akili. Sasa wewe tulia na kitu kimoja. Ukiona wenzio wanafanya vitu 20, ujue kwamba akili yao iko vizuri na uwezo kuaccept vitu vyote. Kwa mtu anaye, oh, sijui nini, aya nishindi na nitapambana. Na before hata hivyo, kuna wengi before mimi wakati naanza videographer waliongea sana.
Okay.
Yaani waliongea sana, lakini nikaonyesha kwamba mimi ngoja nionyeshe kwamba sasa nilichokiamua kukifanya ndio hiki ambacho nakitaka. Kwa hiyo yani hao wengine hata waseme nini awafanyeje, yani mimi yani hawanisumbui wala nini yani. Yani mimi kwanza mimi utanisema vipi yani unasumbue kama eti nisumbuke na maneno ya watu ambao kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Utaniamini siku moja nakwambia. Mtu ambaye yuko busy na maisha yake, yuko busy na maisha yake, hawezi kuja kucomment upumbavu kwenye post yangu mimi. Lakini kuna wale nawajua wale washikaji ambao wao washikaji mademu ambao wamekaa haya, yani hajui la kufanya nini kitu gani, roho mbaya zimewajaa, yani hataki kumuona mwenzie akiendelea, au ndio waga wanakujaga kucomment ujinga. Lakini hao watu mtu huwezi kumkuta eti wewe Balesa na muda kuja kucomment mimi upumbavu kwenye post yangu, huwezi kukuta. Au kumkuta sijui tajiri fulani amekuja amecomment ujinga kwenye post yangu, hamna. Ushai kumuona na Matata akaja kucomment ujinga kwenye post yangu? Hakuna. Lakini hao watu wanao comment ujinga ni watu ambao yani wameshajikatia zao tamaa, washaona kwamba bana sisi tushafeli. Kwa kama ukimwona mtu yeyote ambaye anataka kufaulu, hawatakagi, wanataka wakurahisishia na wewe mfeli wote. Ndio wako hivyo. So watu wa design hiyo wasikufanya eti ukavunjika moyo. Alafu huwezi kujua na mtu kaamka na mudi gani. Kaamka mudi hana hata 100. Alafu tunamwekea pale nyimbo yako. Hey, atakupa maneno hayo mpaka utakoma. Kwa watu kama hao yani unawaacha tu. Hata kicomment ni mashabiki. Alafu na cha kushangaa unakuta mtu anakudisi kakufollow. Sasa unajiuliza, hasa unamfollow mtu ambaye unamdisi? Achana naye, umkubali mtu usimfollow, achana naye.
Sawa bwana. Bwana, kuna mengi ambayo watu wameweza kuzungumzia. Nakumbuka jana miongoni mwa peji za Udakudaku ziliandaa kwamba Lukamba amefuta posti zote, itakuwa ameacha kufanya kazi na Diamond. Ilizua gumzo ni baada ya kazi kama mbili tatu kuto kufanya na Diamond, lakini tunafahamu kuna kipindi Diamond anaweza kutoka, alitoka na Papikani, kuna kipindi fulani alifanya naye kazi, nafikiri kuna matatizo ya kifamilia that time. Hebu clear the air, still bado ni videographer Diamond Platnumz?
Kuna sehemu yoyote ambayo umeona nimeandika kwamba nimeacha kufanya kazi na Diamond?
Hakuna, kwenye bio bado ipo
Kwenye bio sipo? No, okay. So the answer is mimi bado nipo. Na unaweza ukaniona isiwe mwaka huu, iwe mwaka ujao, iwe mwaka mtondogo, utaniona.
Diamond.
Kwa Diamond. Sisi ni familia. Yaani sisi ni familia na mimi ni mtoto wa tatu wa Dangote. Kwa hiyo yani tuko vizuri, ni familia yangu, ni watu wangu, so yani we are cool, tuko poa kabisa.
Okay. Sawa. Cool. Kwenye bio yako pale umeandika pro Videographer Diamond, yani kwa maana ni professional. Kwa CV na experience ambayo unayo, sina shaka umekuwa ni mtu wa kwanza kibongo bongo, sio kwa ubaya. Walikuwa watu ambao walitumia gimbal, lakini ulifanya gimbal kwa popular kibongo bongo, watu wengi kuifahamu. Lakini still bado kuna watu wanasema kwamba Lukamba anajiita ndio mfalme wa gimbal nini, mfalme nini na nini, still wanakuatake. Anaweza kumtaja miongoni mwa watu ambao wanafanya production la kuatake.
Kwa
Kusema kwamba washafanya vitu vikubwa lakini hawajitangazi. Kwa nini Lukamba amekuona kwenye games nzima kama umesema kwamba ndio umeleta gimbal nini?
mwanangu Mingo nini?
Yeah.
Mingo mwanangu sana, na tumeshamaliza tofauti na tunaongea sana. Yaani mimi ninachoamini si kila mtu anayemchukia mtu, kila mtu anagombana na mtu ni kwa sababu tu ampendi mtu au anachukiana na mtu. Hapana, sometimes inatokeaga tu watu mnakwaruzana, basi vitu vingine vinaendelea, lakini kila mtu ana nafasi yake na kila mtu Mungu amemjalia nyota yake, na kila mtu si unaelewa kitu. Kana Mwenyezi Mungu mimi alinijalia kuweza kufanya kitu kikaonekana, kukaonekana zaidi. Haimaanishi kwamba wengine walikuwa hawajui, lakini nafasi yangu ndo ile kwamba mimi ndo niliweza kukufanya kile kitu kiwa kule. So haimaanishi kwamba nikisema vile kwamba nakuwa na wakoseeni nyie, hapana. Mnatakiwa mkubali mzee kusema bwana kweli bwana aliwahi kufanya kitu fulani. Okay, sawa. Naweza kusema mimi ndo videographer wa kwanza kufanya mziki Tanzania. Na hiyo basi utakataa, utasema kwamba anajifanya nini? Mimi nilikuwa naimba. Sasa uliwahi kuonyesha kipaji chako? Si umeelewa? Hukuwahi. Sio kwamba lazima ujue kwamba ni videographer wa kwanza Tanzania kuimba mziki.
Okay. Sawa bana, nice. Ni videographer wa kwanza Tanzania kuimba muziki. Bana, kuna hii story ambayo uliweka kwamba usisahau kuambia kwamba unanihonga pia. Ilikuwa ni Cecy baada ya kushare, alifanya interview na TBC nakumbuka, ulishare posta yake kumtakia pongezi baby, si unajua tena. Bana, kwa nini hii kauli umeweza kuitumia kwamba usisahau pia kuambia kwamba unanihonga? Kwa baada ya hizi tetesi kwamba unahongwa, that's why kama ilikuwa imekuma ukaamua kuposti kabisa.
Kwa sababu Watanzania wamezidi. Binadamu yote wanapendaga kumuonaga mtu tuweni kwamba ana mind, anakasirika, anafanya vitu fulani, anafanya vitu fulani. Okay, sawa basi poa. Ananiambia okay sawa, ananionga. Sasa wewe mfano kama mimi nikimpa mke wangu hela, kuna tatizo nini hapo? Au mke wangu mfano akanipa mimi hela, kuna tatizo gani? We are family, mapenzi. Hata kwenye dimbwi la mapenzi jamani. Sasa unataka tuishi kama tuishi, ndo yale inakuja. Mtu yoyote ambaye unakuta maisha yake, mahusiano yake, vitu havieleweki, anatakaga watu wote muwe vile. Haiwi hivyo. Watu wengine tunaishi vizuri, tuna mapenzi yetu, tunafanya nini, baby kaja sio kakuletea sio kikeki, baby kaja sio bro, wakina Cardi B na wanaungana paka magari. Hivi angenionga mimi gari ingekuwaje?
Bwana.
Si ndio ingekuwa sasa balaa sasa ingekuwa jamani.
Ngebandika billboard bwana.
Sasa ya kazi gani? Vitu vidogo vidogo vya mapenzi, mapenzi, mahaba. Wajifunze mahaba.
Okay. Sawa. Bana, nipige story na Cecy, alisema kwamba toka awe na wewe amekubadilisha kifikra, kimuonekano, kiakili, kikazi, kila kitu. Do you agree hii moment ambayo aliweza kushare na mimi kwamba amekubadilisha kila kitu?
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa amekubadilisha.
Ana deserve kuambiwa kwa sababu nilikuwa navaa nachukulia poa, lakini akaniambia mume wangu usivae hivyo, nafanya hiki. Usiende hivi, usiende hivi, tufanye hiki, tufanye hiki, kwa sababu anampenda mwanaume wake. So ni vitu vya kawaida kwenye mapenzi, so I agree. Mimi ni mtu ambaye huwa sikatai na appreciate. Na appreciate kwamba ni kama kuna kitu uliwahi kunielekeza ambacho sicho, ambacho nilikuwa sijui, nitakwambia yes nilikuwa sijui na thank you for that.
Sawa. Pengine kuna watu watachukulia tofauti kwamba amekubadilisha, watarudi kule ambapo haupataki kabisa, kwamba yule ni mama mtoto wako, tunabidi tumheshimu kama mama mtoto wako, pengine usingefika hapa bila yeye pia kuchangia mchango wake. Lakini watu watakuacha kwamba kwa nini kasema hivi, amekubadilisha, na maana sio hajafanya chochote kibongo bongo, na nafikiri unatofahamu bongo wenzako.
Shu kafanya mengi. Kafanya mengi na kanisaidia vingi tu sana. Mpaka mimi pale tulipoachana mpaka alipokuja kukamata Cecy, ina maana wewe before Cecy wewe unajua mimi image yangu ilikuwa inaonekana vipi? Kwa kila mtu anatengeneza kutokana na alipopakuta. So alinikuta mimi ni wahofyo hasa zaidi mpaka aliponiacha pale, at least alinikuta kwenye engo ambayo ni nzuri, ambayo mwenzie naye ni kama maraisi tu, unakuja kwenye nchi hii unamiliki, unatengeneza, unafanya hiki, akitoka rais huyu anaingia rais mwingine anafanya. Haimaanishi kwamba rais aliyotoka no wahovyo, hapana. Namheshimu sana na namkubali sana na nimependa sana alivyoshare cover yangu, na ni mzazi mwenzangu, tunawasiliana na nachoshukuru sasa hivi Hatuna bifu, hatuna nini, yameisha, tunaongea vizuri, so na appreciate sana. Sio kwa sababu namsifia mwingine basi kuonekana kwamba na mkanda mwingine, hapana, iko hivyo. Ni watu tu wana tabia kutengeneza maneno, lakini sio mimi.
Bwana, ili itakuwa swali la mwisho na samani kama nitakuwa nimekukwaza. Mimi ni miongoni mwa watu ambao naona posti zako kwenye baadhi ya page, siwezi kutaja kwa sababu ya promotion as you know, na brand yako and then una app yako. Still bana unazidi kuzungumziwa, na tunaona unaatakiwa nini, kuvunjiwa mpaka heshima, kwenda kwa wazazi. Nafikiri sio kitu kizuri ambacho kijamii ya Kiafrika Afrika. So hivi unachukua labda hatua gani kuona mtu kama nanili Mange anakuattack na vile na vile, though naye ulijaribu kumwattack na nini na nini, lakini ukasema kwamba nowadays you don't need kujibishana naye, unajibrand bwana.
Sasa yule ashapoteza. Yule kashapoteza. So mtu alopoteza siku zote huwa anataka watu wote wapoteze. Umeona? Huwezi kujibishana na mtu ambaye kila mtu anamchukia, mpaka serikali yako mwenyewe unaishi nayo, mtu anakuona ana tatizo kidogo yule dada. Kwa hiyo ni mtu ambaye anashinda na waeka mapapalazi wake wanakaza kunifuatilia tu nikienda hiyo. Yaani mradi tu kunichonganisha na watu. Sasa mtu kama yule mimi siwezi na hata kama nikimchukia sheria nini sasa? Yeye mwenyewe maisha yake sheria, sasa mimi sheria inaitamsaidia nini? Mwacha pambane na maisha yake, ndio anatafuta riziki kimpango wake.
Pengine ile clip ambayo ilishare ukiwa na Nzoa Mili ambaye ni dancer, tunafahamu alikuwa ni mtu wa Idi Santos, hatujui kama ameachana bado anaendelea. Ilizua gumzo kidogo, wengine walikuwa attack bwana Lukamba inakuwaje, Nzoa Mili ni mshikaji na Sesi, lakini pia tukamwona mwanamke aliozaa naye Kenya, I mean Favorite Myra pia ikasemekana bwana ulikuwa unafanya hivi na vile, inakuwaje pia hadi mwanamke wa Kenya pia ni mshikaji pia na Sesi.
Kama mwanamke wa Kenny, baby mama yake ambaye sasa hivi si wako pamoja, ni mdogo wangu mimi, na mimi ni kaka yake, ananijua vizuri sana. Siwezi kumvunjia heshima nikasema kwamba eti nafanya hiki na hiki na hiki. Hapana, sio kweli. Sio kweli, na hata Nzoa Mili sio kweli. Kwani mbona Santos alikuwa na snap na shoe na nini? Mimi nishai mbona mkwai kusema kwamba eti ni mpenzi wake si ni na nini na nini, ila tu Lukamba tu. Umeelewa? Yaani sio kweli vitu vilivyoongelewa. Ni wale, yule ni shemeji yangu na siwezi kufanya hivyo vitu. Sema kwa sababu sisi tunaishi kama family, yani tunaishi kwamba mimi naweza nikamprotect shemeji yangu na nini na nini. Hatuna mambo ya kizamani zamani haya, siwezi. Na mimi siwezi kutembea na demu rafiki yangu. Never.
Na Kenya mko poa kabisa. Kenya jamaa nini haja kutafuta bwana bro Lukamba muona baby mama wangu bwana.
Chupa la pili nishamwambia Kenny unaua chupa la pili kama kawaida.
Sawa. Bwana, hebu basi tupate ile makojako kidogo, watu waamini kwamba yaliyomo yamo.
Wewe.
Makojako. Bwana.
Bongo